Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment kwa habari nyingine nyingi za michezo. Asante. Baada ya kuondoka kwa Nasreddine Nabi, kocha mkuu wa Dar es Salaam Young African, upande mwingine kocha msaidizi wa klabu hiyo Mrundi Cedric Kaze amekataa kusaini mkataba mpya wa timu hiyo, akitoa masharti magumu kwa uongozi ulioanza mazungumzo ambao ulitarajiwa kukutana siku ya Alhamisi usiku kuacha mchakato na kumpata kocha mkuu. Dar es Salaam Young African imeanza mazungumzo mapya mara baada ya saa chache kutangaza kuondoka kwa kocha mkuu wa timu hiyo Mtunisia Nasreddine Nabi aliyegoma kuongeza mkataba. Mkataba wa Nabi na Kaze ulimalizika Jumatatu hii mara baada ya mchezo wa fainali kombe la FA kumalizika kwa Young African kutoa taji na kwa kuwafunga Azam bao 1-0 lililofungwa na Kennedy Musonda uliopigwa katika uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga. Mmoja mabosi wa kamati ya utendaji ya Dar es Salaam Young African amesema mazungumzo yalishindwa kufikia mwafaka mzuri kati ya uongozi na Cedric Kaze ambaye ameomba afanywe maboresho katika mkataba wake huo, mkataba mpya. Bosi huyo amesema kuwa kikubwa ameutaka uongozi wa timu hiyo kuongeza ofa ya kuongeza mkataba na mshahara ambayo ni siri imeendelea kubaki hapo Jangwani. Ameongeza kuwa kutoa sharti la kuchukua dau hilo la kumbakisha na mshahara huo, lakini awe kocha mkuu na sio msaidizi kama ilivyokuwa awali. Nikinukuu, mara tu baada ya kuondoka kwa kocha Nabi, viongozi wamefanya mazungumzo na kocha msaidizi ili aongeze mkataba mpya. Katika mazungumzo hayo, kocha huyo amegomea ofa aliyopewa na uongozi wa Dar es Salaam Young African, ameomba aongezewe zaidi au ibaki hiyo hiyo ila awe kocha mkuu na sio kocha msaidizi tena, kwani tayari ana ofa nyingine nyingi alizopewa kwa ajili ya msimu huu ambazo kutoka ndani na nje ya nchi, hivyo kama akishindwa basi ataondoka, alisema bosi huyo. Afisa habari wa klabu hiyo Ali Kamwe alizungumzia hilo na kusema kuwa bado mazungumzo yanaendelea kati ya uongozi wa Dar es Salaam African na Cedric Kaze pamoja na watumishi wengine ambao mkataba wao imemalizika.
Yeah, Cedric Kaze akiondoka ni pengo lingine hili, maana amekuwa ni mmoja kati ya kocha bora sana, anaweza hata akasimama mbadala wa kocha mkuu pale kocha mkuu anapokuwa hayupo, basi unaona bado mambo yanakuwa mazuri. Nitakukumbusha mechi moja ilikuwa chini ya Cedric Kaze ambapo Dar es Salaam Young Africans walikuwa wageni wa TP Englebert Mazembe, lakini what a performance ambayo kwa Cedric Kaze aliweza kuitoa ama aliweza kuonyesha jinsi gani wachezaji wakawa na work rate nzuri uwanjani. Kwa hiyo pale Dar es Salaam Young Africans kama kweli tena wameshindwa kumbakisha Cedric Kaze, it means unazidi kuongeza pengo, unazidi kuwa na nafasi nyingine kubwa zaidi ya wewe kukosa kile ambacho unatamani msimu ujao uweze kukipata. Ndio ambaye hachezi ni kocha, wanaocheza ni wachezaji, lakini hauwezi ukawa na wachezaji bora bila kuwa na kocha bora ambaye at least anaweza anaijua timu vizuri kwa namna moja ama nyingine. Kocha mmoja anapoondoka, it means yule anayebakia basi awe na uzoefu na kikosi ama awe anajua kikosi kwa namna moja ama nyingine. Ingekuwa ni vizuri kwa Cedric Kaze yeye kusalia pale ili basi kocha mkuu atakapokuja aweze kukuta timu hiyo ikiwa katika mikono ya Cedric Kaze. Lakini utofauti umekuja kuonekana pale Kaze kwa kitu ambacho anakihitaji, hataki tena kuwa kama kocha msaidizi, anahitaji kuwa kama kocha mkuu. Hii tafsiri yake inaonyesha kwamba naye sasa hivi anataka ajenge profile yake, azidi kuinua profile yake iwe kubwa zaidi. Ndio maana unaona anakwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine.
Na kitu ambacho amekizungumza Cedric Kaze, kama atasalia basi kwa ofa ile asalie kama kocha mkuu, hii pengine ina nafasi gani?
Kwa Cedric Kaze hii kwake, kwa yeye kusalia kama kocha mkuu, hii nafasi yake ni kutaka kuongeza profile katika au tusema kuongeza profile katika ukochi wake. Ndio maana anang'ang'ania kama endapo atabaki pale basi aweze kusalia kama kocha mkuu ili yale mafanikio ambayo yatakuwa yanapatikana yapatikane, huku watu wakiliimba au wakilitaja jina la Cedric Kaze. Ndio maana anataka abaki kama kocha mkuu na wala sio kocha msaidizi, maana ndio mafanikio ya Dar es Salaam Young Africans kufika hatua ya kombe la shirikisho, finali ya kombe la shirikisho barani Afrika, kuchukua almost mataji yote ya Tanzania bara. Yote hayo unayataja kwa kuimba jina la Profesa Nabi na sio jina la Kaze. Kwa hiyo mwisho wa siku naye anataka aongeze profile yake, anataka azidi kutangaza jina lake ili afike pale ambapo anapahitaji. Ndio maana Kama anahitaji kubaki, basi uongozi umwangalie ama umwangalizie nafasi yeye kuwa kama kocha mkuu, ila sio yeye kubaki kama kocha msaidizi. Ndio hicho ambacho hataki. Kwa lengo kubwa hasa, kwa mtazamo wangu mimi naoona, ni yeye kuongeza profile ya kutaka kuja profile katika ukochi wake. Ndio maana anahitaji nafasi ya kuwa kama kocha mkuu.
Sawa, ukimtazama Cedric Kaze kwa profile, ana profile nzuri na yenye sifa na vigezo vya kuwa kocha mkuu. Lakini kwa Dar es Salaam Young Africans aliwahi kuwa kocha mkuu akaondoka, akarudi akaja kama kocha msaidizi chini ya Profesa Nabi. Pengine kwa performance alionayo, kiwango chake na msimu huu ambao ameuonyesha wakiwa na Profesa Nabi, je, kama atapewa nafasi hiyo anaweza kumudu na kuliendesha gurudumu hili ikiwemo Dar es Salaam Young Africans na kushindana klabu bingwa barani Afrika, kwa maana ya baada ya kuenda finali kombe la shirikisho, pengine anaweza akawa na utofauti katika michuano ya kimataifa na ya hapa ndani.
Ya, naweza nikasema ndio. Kwa nini nasema ndio? Maana ni moja kati ya vitu ambavyo wameshindwa kuelewana na uongozi wa Dar es Salaam Young Africans kwamba katika masharti hayo ambayo yeye anahitaji, moja kati ya sharti ambayo analitaka yeye ni kuwa kama kocha mkuu. Kwa hiyo kama anaamini ana uwezo wa kuwa kama kocha mkuu, it means ana uwezo wa kuibeba Dar es Salaam Young Africans na kuifikisha katika nchi ya ahadi ambayo watakuwa wanatamani kufika msimu ujao. Kwa hiyo mimi nina uhakika na ninatumaini kama kweli atakabidhiwa timu, basi anayo nia na nguvu ya yeye kuweza kufika pale ambapo Dar es Salaam Young Africans ilifika ama ataifikisha pale ambapo ilifika zaidi. Kwa hiyo yeye kutaka kuwa kama kocha mkuu, it means ana uwezo kutokana na amekaa na team, anajua performance ya mchezaji mmoja mmoja, anajua mtumie nani kwa wakati gani, anakijua kikosi vizuri, anajua game approach za almost sehemu zote walizoenda. Kwa hiyo amekuwa ana link na Profesa Nabi, amechukua baadhi ya mbinu na ufundi kutoka kwa Profesa Nabi. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo anaamini kabisa ana uwezo wa kusimama kama kocha mkuu katika klabu yoyote na akaendesha vizuri kutokana na aina ya ufundishaji wa Profesa Nabi, kutokana na aina ya ukaribu wake na Profesa Nabi, kutokana pia na ukubwa wa teaching lesson yake. Kwa hiyo bado inampa guarantee ya yeye kusimama kama kocha mkuu katika klabu yoyote na akafanya vizuri zaidi. Ndio maana anang'ang'ania ama anaomba katika moja ya masharti awe kama kocha mkuu ili aweze kufanya kile ambacho anatamani yeye akifanya zaidi. Tayari ana leseni ambayo inamguide hivyo, lakini haijajaa yale mafanikio ambayo yeye anahitaji ndio bado hajayapata. Kwa hiyo sasa anahitaji kwenda sehemu nyingine ama asalie hapo hapo, lakini awe na leseni, amini, awe na profile ambayo itambeba zaidi au muda wowote saa yoyote, awe ni kocha ambaye akiingia sokoni naye aweze kugombaniwa. Ndio maana unaona makocha wanaenda sehemu mbalimbali kutafuta changamoto. Hauwezi jua bahati yako itaangukia wapi. Hakuna aliyejua kama Nabi ataweza kufikia katika hatua ya fainali ya kombe ya shirikisho barani Afrika, lakini ukirejea akitokea kule Nasir Nabi alipotokea, almost ilikuwa ana mwezi mmoja tu.
Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment. Asante.